Ndugu waandishi wa habari, karibuni tena kwa mara nyingine katika hifadhi ya Mikumi. Jana tuliwapokea hapa, mmeingia ndani, mmejionea vivutio vilivyopo ndani ya hifadhi, mmeona wanyama, mmeona huduma zinazopatikana humu ndani. Kuna vyumba vya kulala vizuri kabisa kwa bei nafuu. Tuna uwanja wetu wa ndege mzuri kabisa ambao kama mlivyojionea wenyewe ndege nyingi zinashuka kutoa huduma hii kutoka wageni kutoka Zanzibar, wengi kabisa wanakuja. Hivyo naendelea kuwahamasisha kwenu nyinyi waandishi wa habari, muende mkatutangaze, mkawape habari wa Tanzania kwamba Mikumi iko tayari kuwapokeeni, kuwapokea Watanzania wote waje wapate hii burudani iliyoko ndani ya hifadhi ya Mikumi. Hivyo ndugu watangazaji, na waombeni sana sana mkafikishe ujumbe, mkawe mabalozi wa mbuga yetu ya Mikumi kwa Watanzania wote kwamba mbuga hii inafikika kwa urahisi, ina huduma zote bora kabisa za malazi kwa bei poa kabisa, na wakija hapa wataenjoy. Wanyama ni wengi, barabara zetu ni nzuri, uwanja wetu wa ndege ni mzuri kabisa, tayari kwa kupokea watalii kutoka mbali. Kwa hiyo mtu unaweza ukapanda ndege kutoka Dar es Salaam, Zanzibar, kokote kule, unakuja na ndege unatua, na ukitua, yani na utalii wetu unaanza ukiwa juu bado, kabla ndege haijatua wewe ushaanza utalii. Kwa hiyo nawahimiza sana Watanzania waje tufanye utalii wetu hapa kwa raha kabisa, ili basi tukaweze kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika The Royal Tour, filamu bora kabisa na pendwa ambayo kwa kweli imetubusti sana sisi wa hifadhi katika kutangaza utalii. Hivyo nawakaribisha sana Watanzania waje kwa wingi, tuje tusherekee, tuje tupumzike, familia, makundi, wanafunzi, ofisi, mnajiorganize tu, mnachukua basi mnakuja na mbuga yetu, unaingia na kosta yako na talii na kosta yako, sio lazima gari ya foil. Kwa hiyo njooni kwa wingi mje mpate burudani hapa. Huu tunafikisha miaka 60. Kwa hiyo tujiandae kwa tukio kubwa la kusherehekea miaka 60. Miaka 60 sio midogo. Kwa hiyo Watanzania tujipange kwa hilo. Muda mwafaka ukifika tutawataarifu, tuje tu tule bata. Bata Mikumi.